Naomba niungane na khatibu katika hili pia, kwa kuwa leo imezungumziwa maudhui ambayo ya kuwaangalia, ya kuwaheshimu, ya kuwajali wazazi wawili, basi pia vile vile itakuwa ni jambo la ajabu sana ikatokea namna mbili. Aidha, ukatoa sadaka wewe hiyo shilingi 1000 ikawa bila ya kunuia kwamba katika hii 1000 hii 250 ni ya mama yangu na 250 ni ya baba yangu, kisha 500 ni ya kwangu mimi mwenyewe. Ukawa wewe ni mwenye kujitolea wewe kama wewe, utakuwa kama vile hujaenda sambamba na hotuba hivi. Lakini pia vile vile itakuwa ni jambo la ajabu baada ya kuwa kwamba umesikia hotuba hii jinsi ambavyo ilivyokuwa inazungumzwa, lakini matokeo yake ikawa wewe si mwenye kutoa kwa ajili ya wazazi wako wawili, si mwenye kutoa kwa ajili ya kwako wewe mwenyewe. Hili pia nalo itakuwa ni jambo la ajabu sana. Kwa hiyo nikisema hivi nina maana kwamba tuchukueni fursa hii, kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametujalia tumepata ukumbusho huu wa kuhusiana na wazazi wawili, basi usijitolee sadaka peke yako, watolee na wazazi wako wawili, ni sawa sawa wakiwa wako hai au wakiwa wamefariki, lakini usije ukajitolea wewe mwenyewe peke yako. Hili ni jambo muhimu sana. Na kama wewe ukijiona kwamba umeshika thawabu kiasi ambacho eti mpaka unaamua kuondoka bila ya kutoa senti tano, basi hebu rudi nyuma. Ukishakurudi nyuma huku, hiyo pesa uliokuwa nayo basi watolee hawa wazazi wako wawili. Hapo utakuwa umejenga uhusiano mzuri wa wewe kusikiliza hiyo hotuba na kuitendea kazi. Itaonekana moja kwa moja umeanza hapo moja kwa moja kuitendea kazi. Kwa hiyo tunasisitizana hivi, haina maana kwamba ni kutokana na shida sana hapa msikitini. Hii tunasisitiza hivi ni kwa maslahi ya kwako wewe. Ukiona kwamba hii yote ni kwa sababu ya hivi, ahlan wa sahlan, Allahu ma'ak, Mwenyezi Mungu yuko pamoja nawe, wala hata usitoe. Lakini sasa matokeo yake ni kwamba thawabu utazikosa, na hilo ndiyo baya. Alafu itakuwa nini maana ya wewe kutoka huko kuja kuswali Ijumaa? Swala ya Ijumaa sio pale tu kumsikiliza khatibu alafu tayari pamoja na ile swala yenyewe, alafu baada ya kutoa salamu tu mbio huyo bila kufanya chochote, japokuwa istighfar, japokuwa rakaa mbili, japokuwa sadaka utoe, fanya mojawapo basi kutokana na wewe haraka zako na nini na nini, fanya hivyo basi, lakini hata siku moja usije ukaondoka hivi hivi. Hili la kusisitiza Muislamu mwenzangu ni kwa maslahi ya kwako wewe mwenyewe binafsi na wala si vinginevyo. Ama baada ya hapo, moja kwa moja niunge mkono hutuba ambayo ni muhimu sana, na hutuba hii pia ni miongoni mwa hutuba ambazo huwa haitakiwi ipite miezi mitatu minne bila kuzungumzwa maudhui kama hii. Mwenyezi Mungu amjaze kheri khatibu wetu, mwalimu wetu Sheikh Ali Hassan kwa maudhui ambayo ni muhimu sana, na Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema na taufiki katika kulingania umma. Na hotuba jinsi ambavyo alivyoiendesha, bado ninarejea kusema kama vile ilivyo desturi yake, ni kama vile anaongea na wanafunzi wadogo kabisa kabisa. Kwa yule ambaye mwenye ufahamu wa juu kabisa, basi Ali Hasani atakuwa amemuelewa kutokana na kipengele hiki alichotumia khatibu, lakini pia vile vile kuna kipengele, kwa sababu yeye ni alim. Lakini hata kwa yule ambaye mwenzangu mimi wa chini kabisa, basi pia vile vile atakuwa amemuelewa khatibu vizuri kabisa. Kwa Mwenyezi Mungu kwa hili amjaze kheri. Lakini Waislamu, naomba tu niendelee kuunga mkono hotuba hii kwamba suala zima la kuwatendea wema wazazi wawili ni jambo ambalo ni la wajibu kama vile alivyosema khatibu. Na kiukweli ni kwamba kinyume chake, kama endapo utakuwa si mwenye kuwatendea wema wazazi wako wawili, basi moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unakuwa wewe ni mwenye kupata dhambi. Hebu angalia ile kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mola wako tayari ameshaamua kwamba Hakuna kuabudiwa isipokuwa yeye. Wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia wema wazazi wawili. Naona sasa, yani ameanza kujizungumzia yeye kwamba yeye ndio mwabudiwa, hakuna mwingineo. Alafu kisha swala la pili hapa akasema kwamba kuwatendea wema wazazi wawili. Hapa tu tukiangalia huu mtiririko huu wa kauli hii ya Mwenyezi Mungu, wewe unafikiri suala la kumtendea wema mzazi wako kwamba ni jambo la kawaida? Sio jambo la kawaida, lakini kiukweli ni kwamba imefikia mahala, yani hakuna mtu ambaye mtu anamchezea kama vile mzazi wake wa kike, yani kuliko hata baba, kwamba anaweka ile hali ya kumwogopa, lakini huyo mama huyo, yani anamnawa kikweli kweli, anamnawa kwa maneno ya ovyo ovyo, kwa dharau, kwa kuona kwamba huyo hawezi kufanya kitu chochote na hivi, lakini kumbe dhambi unapata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hii moja kwa moja ni hasara. Huyu ni mtu wa kumwangalia kikweli kweli huyu mama, na kama khatibu alivyosema, haina maana kwamba aangaliwe mama tu baba adharauliwe. Hapana, kila mmoja ana daraja yake. Angalia yule sahaba ambaye amemfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza ya kwamba ya Rasulullah, man ahaqqu nnasa bihusni sahabati, hivi ni nani ana haki zaidi katika watu wote ili mimi kwamba ninaweza nikamfanya huyo ni mtu wangu wa karibu? Kwa sababu nina shangazi mimi, akiamaanisha hivi, nina mjomba, nina marafiki, nina bibi, nina nani, nina nani. Sasa ni nani ambaye ninaweza nikamfanya kama vile rafiki yangu? Ni nani? Basi baada ya kusema hivyo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa ummu, ni mama yako. Na kweli ni kama ile hadithi nyingine imekuja katika sura nyingine, mara tatu aliuliza na akamwambia hivyo hivyo. Sasa hili ni jambo ambalo ni la mchezo kweli? Sio jambo la mchezo. Yaani ina maana kwamba hivi inatakiwa wewe kama ikiwa wewe una maneno matamu, basi unatakiwa kwamba wewe umpe mama yako. Wewe si hodari wa maneno mazuri, wewe si hodari wa mistari wewe, basi ile mistari ile umpe mama yako. Wewe si hodari wa kucheka wewe, basi ucheke zaidi na mama yako. Wewe si hodari wa kupiga story unaweza kufurahisha na nini, mpigie story mama yako. Yaani hivi ndivyo inavyotakiwa. Lakini bana, utamkuta mtu bana ana mistari mizuri, ana mashairi mazuri, ana maneno mazuri na nini hivi, anampa mtu mwingine kabisa. Tena mtu mwenyewe saa nyingine bora awe ni wa halali, wala sio wa halali, ni wa haramu. Yaani huyo ndo anamjali kwa maneno mazuri, lakini si mama. Wewe unatakiwa ikiwa kwamba wewe una maneno mazuri, basi maneno mazuri umpe mama, si mtu wa kuwa naye mbali yule, ni kitu cha hatari sana. Kwa hiyo Waislamu ala tuweni makini sana kwa mama zetu, lakini pia vile vile kama alivyonukuu khatibu kwamba usije ukafikiri eti kule kumfanyia wema mzazi wako ni pale ikiwa yuko hai tu. Hapana, hata kama ikiwa amefariki bado kuna haki za kumtendea. Na ilivyosema watoto kama vile khatibu alivyozungumza, usije ukadhani kuwa labda pengine mtoto ni nani, ni yule mwenye umri wa miaka 6, ni yule mwenye umri wa miaka 10, yule ambaye hajabalighi na hivi na hivi. Mtoto ni wewe ambaye ulizaliwa, wewe si una wazazi. Yaani muda kwa kwamba wewe ni mtu mzima, wazazi wako wako hai au wamefariki, basi moja kwa moja bado inatakiwa watendee wema, si vinginevyo. Kwa hiyo usije ukaweka kichwani mwako kwamba eti wewe kwa sababu mzazi wako uliishi naye au uliishi nao, baada ya hapo mpaka imekuja umewazika wewe kwa mkono wako, kwa gharama zako, kwa kila kitu chako, umewastiri wote, alafu baadaye unasema kwamba bwana, alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru bwana wazazi wangu bwana, nimewastiri bwana. Tena bwana, kama kuna huyu mmoja ndio kafia mikononi mwangu kabisa, basi mtu hapo ndio kamaliza. Bado hujamaliza. Muda wako kwamba wako kaburini hapo bado hujamaliza. Kama vile nilivyosema, mwisho kumaliza ni baada ya wewe kutoka na roho, yani hapo ndio umaliza. Lakini kuna watu bana, mfungo tatu mpaka mfungo tatu ndio anaita walimu nyumbani kwake, wazazi wake waje wapewe dua. Dua gani namna hii hivi? Yaani siku zote hizi ya wazazi hapo kaburini hawana shida, watolee sadaka, wafanyie istighfari, lakini pia tuwaombee dua kila wakati. Wewe mbona kila saa hapo huyu unanyanyua mikono unaomba dua, na wewe waingize.
Alasiri unanyanyua mikono unaomba dua, nao waingize kila unapoomba dua. Kwani kuna tabu gani? Ile kusema kwamba rabbi ighfirli wa liwalidayya, rabbi ighfirli wa Mwenyezi Mungu nisamehe mimi pamoja na wazazi wangu wawili. Kwani hilo kuna kazi? Kama hujui Kiarabu hata Kiswahili, kwani kuna tatizo gani? Hakuna tatizo lolote. Ewe Mwenyezi Mungu wasamehe wazazi wangu wawili, ikiwa wamekosea Rabbi nakuomba wasamehe, ikiwa kwamba hivi basi naomba watakabalie katika matendo yao na hivi na hivi. Katika hali kama hiyo basi majambo yanakwenda. Kwa hiyo Islam tujitahidini sana. Hotuba hii ni hotuba ambayo ni muhimu sana zaidi kabisa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe ni miongoni mwa wale wenye kusikia maneno yake na kuyafuata. Tusomeni sura tatu.